Karibu tena mtazamaji. Familia moja kule Kisii iliyobarikiwa na watoto watano kwa mpigo inazidi kupitia changamoto tele siku chache baada ya kuruhusiwa kutoka hospitalini na kurejea nyumbani.
Naam, hata hivyo mtoto mmoja aliaga dunia. Mwanahabari wetu Crispin Otieno aliitembelea familia hiyo kutathmini hali ya watoto wao.
Karibu katika kijiji cha Bobaracho, Nyaribari Chache, kaunti ya Kisii. Hii ni boma la Dauglus Nyaoko ambaye mkewe alijifungua watoto watano kwa mpigo katika hospitali ya rufaa ya Kisii. Baada ya kukaa hospitalini kwa takriban miezi 2, maisha hapa nyumbani yamebadilika kabisa, kwani changamoto ni tele katika nyumba hii ya matope.
Tangu tutoke huko hospitalini, tunashukuru Mwenyezi Mungu ametusaidia, tumekuja hapa nyumbani, lakini hasa venye tumefika hapa nyumbani tumepata challenges mingi sana. Huko hospitalini tulikuwa tunasaidiwa na viongozi mbalimbali.
Japo familia hii ya Douglas ingali changa, mkewe akiwa na umri wa miaka 24 naye akiwa na umri wa miaka 23, wote wakiwa hawana namna ya kujichumia. Mahitaji ya watoto wanne wa rika moja yanawakosesha usingizi.
Pesa sasa ya kununua hiyo chakula inakosa. Sasa inabidi maziwa inapotea, wapati hiyo maziwa yangu sana sana.
Kwa kuwa familia hii haiwezi kukimu mahitaji ya mfanyikazi hapa, waliamua kuvalia njuga shughuli ya ulezi. Wanasema giza linapoingia, wazazi hawa hukesha usiku kucha wakipokezana zamu ya kuwaliwaza watoto.
Tunasaidiana kulea hao watoto, labda bibi akiosha manguo nje, mimi ninawapea maziwa, inakuwa ni ngumu sana.
Toka walikuja hapa, hakuna mtu anaonekana hapa hata moja. Sasa sisi kuna na shida sana kwa hapa nyumbani.
Hali ya mtoto mmoja kuendelea kupunguza uzani inawatia wasiwasi. Daktari mkuu wa kitengo cha watoto katika hospitali ya Kisii, Daktari Bina Ongaki, amewashauri kumwangalia mtoto huyo kwa makini pamoja na kumpa lishe bora.
Tunamwambia tu zaidi apate kazi.
Kwa sasa wangali wanategemea wasamaria wema vijijini kuwasaidia kukidhi mahitaji ya malaika hao.
Haki mwenye anaisikia haki, hata akinipea hata 5 bob hata 10 bob, haki itanisaidia nifungulie hata biashara, sababu mimi sina kazi.
Naam, hii ndiyo taswira kamili katika boma hili, kwani licha ya familia hii kubarikiwa na watoto, changamoto hapa zingali tele. Wito wao kwa serikali ni angalau kuwasaidia na ajira ili kupata jinsi ya kukidhi mahitaji ya wanawao. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, ikiwa Bobaracho, Nyaribari Chache, kaunti ya Kisii.